Na mchungaji hapa bwana, Ubaya Ubwela umegoma msimu huu, hatimaye jana bwana, kivumbi na jasho tumekiona bwana kwenye paredi la ubingwa. Kwanza lile paredi bwana, umelishuhudiwa ukiwa wapi jana?
Kwanza Yanga tuwape hongera. Hongera, ni mabingwa wa nchi. Hebu tuwape hongera zao. Haina jinsi, tukisipowapa hongera tuonekana sio watu wa mpira. Tuwape hongera zao, wamechukua ubingwa. Ila kitu ambacho kimetusikitisha, kimesikitisha mimi kama mimi, ni kitendo cha mtu kukuwa na brand ya Simba alafu kwenda kunyanyua kombe juu. Hiyo kitu imesikitisha sana. Hivi nimejaribu kuongea na mawakili wangu nione kwamba imekaaje. Kweli mimi nakwambia. Mimi kweli mimi nakwambia.
Kuna mashabiki wengine walikuwa wanasema ni kama alikuwa anatoa chachu kwa viongozi wenu wapambane ili mwakani mbebe na nyinyi kombe,
Yule lazima ashtakiwe. Lazima ashtakiwe. Yule hatumshtaki kwa sababu ya nguo nyekundu na nyeupe. Tunamshtaki kwa ajili ya logo ya Simba.
lakini sikanunua kwa pesa yake.
Hata kama umenunua kwa pesa yako, uwezi ukavaa logo ya Simba alafu ukaenda ukanyua kombe wakati wenzako wamechukua ubingwa. Ile ni dharau na fedheha kwa klabu ya Simba Sports Club. Angenyanyua kombe akiwa amevaa jezi ya Yanga. Si umeelewa? Avae jezi ya Yanga anyanyue kombe. Ili ndugu yangu Mchome, nitakushtaki. Nitakushtaki. Na hivi nafanya utaratibu.
Mbona imekuwa mapema sana?
Hapana, lazima sheria ichukue mkondo wake. Lazima sheria ichukue mkondo wake. Uwezi ukavaa jezi ya Simba na logo ya Simba alafu ukanyanyua kombe juu. Ile ni aibu na dharau. Simba haijafikia hatua hiyo. Natokea Simba na Yanga ziumbwe haija kutokea tabia issue kama hiyo. Huyu anavyoendelea ni tabia inakomaa ile. Sisi lazima tumchukulie sheria. Tutachukua sheria kwa sababu sheria nimeuliza sheria inasemeje? Ni kifungo miezi 6 na faini milioni 3.
Wewe mchungaji, sikiliza, yule kanunua ile jezi kwa pesa yake, wewe unaenda kumshtaki kisa tu logo ya Simba Sports Club. Hata yule pia anao.
Sama nitampelekea Ijumaa. Nitampelekea Ijumaa. Yeah.
Umefikia huko,
Ya kweli kweli kweli. Kwa sababu gani? Mimi siwezi Simba amechukua ubingwa alafu nikavaa jezi ya Yanga alafu nikanyanyua kombe juu.
kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani, yani ile kutufedhesha. Alafu anajiita yeye ni mtu wa Simba. Hiyo haitakubalika. Nitampelekea summons Ijumaa, Jumatatu aje polisi. Ya. Na kiwezekana alale kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu twende mahakamani.
Unafikiri kitu kama kile viongozi wako hawajapata hasira fulani hivi ya kuweza kupambana na timu yao ili ifanye vizuri?
Sasa mimi nikwambie, mimi hapa nasimama mbadala wa Simba Sports Club. Ukimuona mwanachama wote wa Simba, yeye ndio Simba mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Kwa sababu mimi muda wote naweza kuwa kiongozi, shabiki naye mwanachama wote muda wote anaweza kuwa kiongozi wa Simba. Kwa hiyo usisubiri mpaka viongozi wazungumze. Mimi naliamua mimi kama mimi. Sisi tunaenda kwenye sheria tu. Bahati mbaya mimi nimebobea kwenye sheria. Sheria inasemeje? Mtu akichukua logo ya mtu mwingine na kudhihaki mbele za watu, sheria inasemeje?
Kwa hiyo wewe kwa mfano hivi ulivyo, ukaenda kulibeba kombe ambalo linatoka nje ya Mafia Boxing, wanaweza kukushtaki.
Ya. Alafu nikaidhihaki Mafia Boxing. Lazima nidhihakiwe.
Kwani amedhihaki?
Amedhihaki, amenyoa kombe juu. Yaani anatudharaulisha watu wa Simba. Bahati mbaya kwenye YouTube ipo, kila sehemu ipo, ushahidi upo wa kutosha. Kwa hiyo mwende mkamwambia kwamba anaenda kuchezea miezi 6.
Ye shida yenu nyinyi miezi 6 tu.
Sasa na siku hizi mahakimu wa siku hizi waanza kuambia viende vyote kwa mpigo. Miezi 6 na hiyo milioni 3. Nimeuliza nimepata ufafanuzi. Kwa hiyo Samas nitampelekea Ijumaa.
Kwa sasa kule Simba hiyo milioni 3 inaenda kwa nani?
Tunapeleka klabuni, klabuni sina mambo mengi bwana. Ile atatoa kama atatoa milioni 3, ila mimi ninavyoomba apate vyote. Yaani kifungo miezi 6 pamoja na milioni 3. Itaenda kwenye klabu milioni 3.
Kauli yako watu watatafsiri kwamba mbona kama unataka kupitisha bakuli kwa lazima hivi.
Yaani sasa na mtu leo anakuambia hivi, mchungaji au maneno unazungumza kama nani? Mimi nazungumza kama mmoja wapo wa Simba Sports Club. Ushakuwa mwanachama wa Simba unakwamba wewe unaweza kufanya lolote. Sasa mtu anafikiria eti mpaka viongozi waseme. Sasa nyie ina maana wewe sio Simba. Simba lazima ufuate taratibu zinasemeje. Kwa hiyo Mchome anaenda kumchukulia.
Lakini mwenzako atakuuliza ni sheria gani ambayo inasema ukinunua jezi upasi kutumia kwenye matumizi haya haya na haya.
Sio jezi. Mimi bado hujanielewa. Siko kwenye wekundu na logo ya Simba. Bado umenielewa mpaka hapo? Wewe ukajua labda jezi hii, logo ile ya Simba ile ndio hiyo nasema mimi.
Huwezi kuidhalilisha, sisi na sisi tupo. Kwa hiyo Jumatatu mahakamani. Kwa hiyo huu ni ujumbe mapema.
Hivi ile logo ile ina thamani kubwa sana ile.
Kwani ufi watu wanapigania nini? Ni ile logo iliyoko pale. Manje alisema mimi nipeni tu ile logo tu. Mnilazimishe miaka 10. Yaani aliomba ile logo tu, sio zile rangi. Rangi achana nazo, logo ile ya Simba.
Okay.
Kwa hiyo Mchome kokote ulipo, jiandae kulipa milioni 3 ama jela miezi 6 au vyote vyote kwa mpigo.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo mimi sitaki, kwa sababu hizi habari zimelinki. Napigiwa simu, oh bana mchungaji aishe, oh usiseme sana aishe, nikamwambia ili aliishi. Jana ametufanyia zara, na mimi nilikuwa nawatega tu.
Dharau sana hiyo.
Na mimi nilikuwa nawatega, nikajua akipita tu Jangwani, kuna mmoja itajitera tu. Yule kaingia kwenye line. Na mimi nafurahi yule aliyemwambia shike ile kombe, alafu akaninyanyua juu hivi, alafu akatudhihaki. Namshukuru sana yule. Kuna sheria nyingine pale chini ukisoma kwenye kifungu cha chini, inaona kwamba anaweza kalipa hata milioni 10. Sasa mimi najua hela ambayo anaweza kailipa haraka haraka milioni 3. 10 achana nayo.
Lakini Yanga wenyewe mbona wanaitumia logo ya Simba kuweka mabango yao?
Ni sheria tu hatujaamua kuifuata. Tukiifuata lazima na watu waipeleke hati hati. Mimi nafanya hivi kwa sababu sina imudu sheria hii. Hii kesi sina imudu. Hii naimudu ndio maana naamua kuisimamia. Kwa hiyo bwana, ni mama nikuite nikwambie kwamba msishangae mkamkuta shabiki wa Yanga Afrika, kwa sababu ni wa Yanga Afrika, yuko lock up.
Ni mwana Simba yule.
Hiyo sio mwana Simba.
Yule mwana Simba kaka.
Sio mwana Simba. Mwana Simba yuko vile. Ukafika mpaka kwenye klabu yetu na kombe ukatudhihaki. Na mimi nilisema tu hao wakifika pale kuna kitu tu wataacha kesi. Na sisi kwetu kwenye kesi ndio tunapenda. Unajua mimi napenda kesi. Na mimi nikajua pale ataacha kesi tu. Nimepata pa kukanyagia, amekwisha.
Inaonekana imewauma ile.
Ni vibaya sana tukitoka hapa tunaanza na mabango. Ile ya kuandika bango Simba moja na logo yetu iko pale. Na kitoka inaanza kesi hiyo nyingine.
Lakini si halali yao.
Nasema waandike lakini wasiweke logo ya Simba. Waweke nyekundu na nyeupe. Ukiweka tu logo ya Simba umekwenda na maji.
Si walicheza na nyinyi?
Na ushahidi ninao. Ushahidi ninao. Kwa hiyo bwana, kokote walipo wajipange kwa ajili ya kesi.
Okay.
Hao ni kuonyesha wakili wangu ambao atasimamia hiyo kesi.
Kwani mko nayo?
Niko nao, niko full. Ngoja nimuite wakili wangu hivi muone hapa. Nimuite wakili.
Basi bana, mimi nadhani hili swala Mchome ujumbe umeshafika.
Mimi leo nakatoa kidogo. Ujumbe umefika na sitaki excuse, sitaki kupigwa simu ya kubembelezana, sitaki kubembelezana.
Okay.
Kwa paredi yao waliofanya jana nilijua lazima kutakuwa na kesi tu. Kesi tushapata pa kukanyagia. Kwa hiyo sasa kina engineer ndio watakuja kumtoa ndani, na mimi sasa sheria nitakuipeleka haraka. Jumatatu tu pale. Haraka haraka tu mahakamani. Na nimeuliza kwamba ile kumbe ukifika pale ikishasomwa ile, kwa sababu na ushahidi nao. Hamna kusema eti aweke zamana wala nini. Na hakimu anapiga nani pale pale hukumu. Miezi 6 basi namtosha.
Bwana ujumbe bwana umeshafika.
Ili iwe funzo kwa watu wengine kuchezea logo za watu. Kwani asichezee logo ya Yanga? Kwani siku zote asivae jezi ya Yanga alafu azungumze maneno yake anayotaka yeye? Ni lazima avae jezi ya Simba?
Lakini mwana Simba. Lakini mwana Simba.
Nasema hivi, hakuna mwana Simba anaweza kufanya yale mambo. Huwezi ukavaa jezi ya Simba hapo kwa yake Simba vile. Na sisi tulikuwa tupo. Safari ile nilisema ligi ishe. Ligi imeisha sasa, ndo nitadili nao. Nikimaliza hapo naenda kwa Mkalaboko. Nikimaliza kwa Mkalaboko naenda kwa yule mwingine yule. Yule mwingine yule nani? Ambokile. Hao ndo wanachafua taswira ya Simba, hao watu wawili. Mimi natembea nao mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mpaka watu watakaa sawa. Na Ambokile nimempigia simu. Naambia na wewe baada ya kumaliza na Mchome nyi wawili mjiandae.
Huo ubingwa mara 4 huo umezua mambo Msimbazi.
Nakwambia hivi, tena mbaya zaidi tumekuja kipindi ambacho tuna hasira.
Sasa mna hasira na nani?
Ngoja tunaenda kumalizia hasira zetu.
Na nani mna hasira na nani?
Watajua tunaenda kumaliza yule Hansi yule hata kwa mwisho.
Sasa Hansi tena kafanya nini tena?
Hao ndio wanaichafua Simba.
Chambuzi yuko na ueledi wake.
Hakuna wale wao Simba ifanye vizuri, ifanye vibaya, wao wanaichafua Simba. Sasa wale kesi yao ni nyingine tofauti na hii ya Mchome. Hii ya Mchome imekaa vibaya. Ndugu mimi nakwambia, kakanyaga. Siku zote wanachukulia tu, oh, mchungaji wa kawaida, mchungaji wa kawaida. Safarini watanjua kawaida sio kawaida. Lazima nimpeleke mahakamani. Kutumia logo ya Simba vibaya, alafu mbaya zaidi kwenye jengo la Simba, uko umevaa jezi ya Simba na kuidhihaki Simba na kuitukana Simba. Sasa tafanua wewe alitukana vipi huko? Kwa hiyo nimekuita wewe kishamba ili ujumbe ufike, ili kesho kutwa mjiandae, mtamuona akiwa mahakamani.
Na Ally Kamwe aliowarushia kombe la blender.
Yule Hata kama angefanya mbwembe vipi, angebinuka mguu, si hatusemi lolote. Au mwana Yanga yoyote, hatusemi lolote. Maana hajachafua logo yetu, wala ni utani. Yeye kavaa, umewahi kuona wapi toka tupate uhuru? Mtu kavaa logo ya mtu mwingine, alafu anaidhihaki ile logo, alafu anatukana ile logo. Toka tupate uhuru ndio mara ya kwanza. Sasa mimi nataka nianzishe funzo. So anamchukulia mchungaji wa kawaida? So anamchukulia mimi wa kawaida? Ndio tutajua mimi wa kawaida sio wa kawaida. Ndio tutajua mimi nina nguvu na nguvu au sina. Wasinichukulie mimi ni manyamaza kimya, wakanichukulia mimi bwege. Mimi ni Simba, Simba mimi. Nataka niwaonyeshe kwamba mimi nina uwezo wa kumfunga mtu. Ndio pale mtajua kwamba kweli mchungaji kiboko. Huwezi ukavaa logo ya Simba ukanyanyua kombe juu. Huwezi, hiyo ni dharau. Mbaya zaidi angevaa nguo nyekundu na nyeupe. Hiyo logo ya Simba unavaa afu unatukebehi sisi. Sasa hayo mambo atazungumzia mahakamani Jumatatu. Ijumaa summons. Kamata, weka ndani. Jumatatu mahakamani. Na mahakamani siku hizi inawezekana akafungwa miezi 6 na milioni 3 vyote kwa pamoja.
Bwana, ujumbe umefika.
Nasema hivi, Mchome katuuzi pabaya. Mchome safari una pa kutokea. Na mimi nilijua ile parade ile kuna mtu ataenda na maji tu. Na mimi jana nilikuwa natafuta mtego tu. Wapi wanajichanganya? Wamejichanganya. Wamejichanganya. Mchome kanywa kombe la Simba na kuidhalilisha Simba akiwa na logo ya Simba. Logo ya Simba unaidhalilisha. Tokea sisi tupate uhuru, hakuna mwana Yanga au mwana Simba amekumzalisha mwenzake vile. Vaa jezi ya Yanga, tutukane, hatuna shida. Kama Ally Kamwe aliweka blender pale, sina shida. Wewe Mchome ulionyanyua kombe la Simba. Na mimi nilikuwa nasubiria tu. Kwa ukaaji ule nilijua lazima atanyua kombe juu. Kaenda na maji. Miezi 6 jela, umeelewa? Na milioni hizi 3. Sasa hakimu ataamua kwa mpigo au atoki mojawapo. Ila mimi ningefurahia vile kwa mpigo.
Lakini kawakilisha.
Nasema hivi, Jumatatu ndio watajua mahakamani.